Ubarikiwe sana msikilizaji wangu, na neema ya Mungu ikapate kuwa juu yako siku zote za maisha yako. Msikilizaji, ninaitwa Mchungaji Renatus Kachira, na neema ya Mungu iko mahali hapa kukuletea tena ujumbe siku hii ya leo, na utukufu wa Mungu utakuwa juu yako msikilizaji. Katika kitabu cha Biblia Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 29 na wa 30, maandiko yanasema, jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mstari wa 30 unasema, na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate uutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Maneno haya aliyazungumza Yesu wakati anafundisha. Ninajaribu kutaka kukufikirisha na kukutafakarisha ya kwamba ni kiwango gani ambacho Yesu alikuwa anatafuta kumwepusha mwanadamu kutoka asiingie katika jehanamu, kwa kiasi ya kwamba anafananisha ni heri mwanadamu ajiumize mwenyewe kwa kujing'oa jicho ama mkono, ikiwa kama hivyo ndivyo vinavyomkosesha, kuliko kuingia navyo vyote katika moto wa jehanamu. Maana yake ni kwa kiasi gani Yesu anajaribu kutuonyesha ni kwa bidii zipi mwanadamu anapaswa kwa kadri ya neema ya Mungu iliyoko juu yake kuiepuka jehanamu. Ni kwa kiwango ambacho hata ikiwezekana, hata kama ni mwili wako utakukosesha ili kusudi mwisho wa siku uingie katika jehanamu ya moto, ni heri kujiadhibu na kuung'oa sehemu ya mwili inayokukosesha, lakini uweze kuingia katika ufalme wa Mungu, hata kama ukiwa hauna kiungo cha mwili kimoja, lakini si kuingia na mwili mzima katika jehanamu. Inavyoonekana kwa kadri ambavyo Yesu alikuwa anatusisitizia hili, basi jehanamu si jambo la kitoto. Kwanza kwa kusema hivyo, maana yake Yesu anatuambia jehanamu ipo na kuna watakaoingia. Lakini pia kwa kusema hivyo anatuonyesha ni kwa kiwango gani ambacho mwanadamu ni vigumu kustahimili mateso ya jehanamu, kwa sababu si rahisi kwa mwanadamu kujing'oa kiungo chake mwenyewe, kujikata mkono wake ama jicho, kwa sababu maumivu yake ni makali, ni vigumu kustahimili mateso hayo. Lakini anakuonyesha kwamba ni rahisi kustahimili hivyo kuliko kustahimili kula jehanamu. Sasa siku ya leo Mungu amenielekeza nikufundishe juu ya mambo yanayohusiana na maisha baada ya hapa duniani. Na katika mambo yanayohusiana na maisha baada ya hapa duniani, leo nitakuongelea juu ya kuzimu. Kwamba kuzimu ni mateso. Somo langu la leo ni kuzimu ni mateso. Kwa nini nimesema kuzimu na nimeanza ina introduction ya jehanamu? Utanielewa pale baadaye. Kwa sababu jehanamu ipo ambao ndio Mungu ameikusudia kwa ajili ya shetani na malaika zake aweze kuwatupa baada ya siku za mwisho. Jehanamu haijaumbwa na shetani. Jehanamu imeumbwa na Mungu ili kuwatesa shetani na malaika zake. Lakini shetani kwa kadri anavyojitahidi hawezi kukubali kwenda peke yake katika jehanamu ile ambayo imetengenezwa na Mungu na inamsubiria na malaika zake. Anachokitafuta, anatafuta pia wanadamu waweze kumkosea Mungu. Kwa hivyo anawakosesha wanadamu ili kusudi wanadamu wanapotoka hapa duniani wakiwa wamemkosea Mungu, basi na wao pia waongozane naye katika jehanamu siku ile ambapo itafunguliwa baada ya siku ya mwisho hapa duniani. Na wakati ambapo shetani anakuwa anawakosesha wanadamu na wanadamu wanajikuta wanakufa kutoka hapa duniani, lakini bado jehanamu haijafunguliwa, kwa sababu jehanamu itafunguliwa baada ya siku ya mwisho Yesu atakaporudi, baada ya hukumu, baada ya siku za mwisho. Sasa kipindi hiki ambacho mtu anaweza akafa katika kukoseshwa, amekoseshwa, amekufa hapa duniani, haendi jehanamu moja kwa moja, ila anaenda mahali ambako shetani amepaandaa, ambako ndio anakowatunzia hawa watu, na mwisho wa siku ataenda nao katika jehanamu ya moto, wakati jehanamu ya moto inakwenda kufunguliwa. Sasa hiyo sehemu ambayo shetani ameiandaa kwa ajili ya kuwatunza wanaomkosea Mungu hapa duniani na wanakufa kabla ya siku za mwisho inaitwa kuzimu.
Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo ni kuzimu ilivyo, halafu baadaye tuje tuangalie sasa kama kuzimu iko vile, jehanamu itakuwa ni ya namna gani. Maombi yangu na dua yangu, kile Mungu alichokikusudia katika somo hili ya kwamba kuepusha watu wengi kuishi maisha ya kumkasirisha Mungu, ili kusudi waepuke kuzimu kwanza na jehanamu ya milele baadaye. Itokee hivyo katika jina la Yesu, ili watu wengi waepushwe katika jina la Yesu Kristo. Nasema hivyo kwa sababu watu wengi hudhania kwamba kuzimu ni moto tu peke yake, kwamba kuna moto tu wa kuchoma tu peke yake. Lakini leo nataka nikwambie kuzimu si moto tu peke yake, lakini kuzimu ni mateso. Kuna mateso, kwa sababu moto wa kuchomwa ni sehemu tu ya mateso. Mateso yako makubwa kuliko moto ambao tunaoufahamu. Mara nyingi mwanadamu amechagua kuzoea. Anaposikia hatari kwa muda mrefu, huzoea na kuona kama haina shida. Maisha huendelea na kupoteza mawazo kwamba kuzimu ni pabaya. Inapoonekana kwamba mwanadamu anaishi kwa raha hapa duniani, anaona amemaliza kila kitu. Raha za dunia zimewasaulisha wanadamu mateso ya kuzimu. Ni ngumu mwanadamu kumkumbuka Mungu akiwa na mafanikio, lakini pia ni rahisi mwanadamu kumkufuru Mungu akiishi katika maisha ya shida. Lakini kwa namna zozote zile, ukweli utabaki kuwa kuzimu ni mateso. Si mahali pa mwanadamu kwenda kabisa. Ni muhimu mwanadamu kuishi maisha ya ushindi katika Yesu Kristo. Kuzimu kuna kimbilika. Sikia nikwambie msikilizaji, tunapoishi katika maisha ya hapa duniani, ushauri wangu ni kwamba katika aina yote ya maisha unayoishi usimwache Mungu na usimkimbie Mungu. Na kama hujawahi kuwa na mahusiano na Mungu, unatakiwa umrejee Mungu. Haijalishi unaishi maisha ya raha sana ama maisha ya shida sana na dhiki sana, lakini mwisho wa siku hautakiwi kumwacha Mungu. Biblia inasema, je, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu Baba? Je, ni mauti, ni uchi, ni njaa ama ni raha? Chochote kile hakipaswi kututenga na upendo wa Mungu Baba. Sasa mwanadamu ukiishi katika maisha ya raha sana, unaweza ukajikuta unafikiri umemaliza kila kitu, na kwa sababu usimkumbuke Mungu na kudhani kwamba Mungu ni wa ziada, lakini kumbe Mungu ndio priority, ndio kipaumbele ya kwanza. Lakini pia ukiishi katika maisha ya mateso zaidi kuliko kawaida, unaanza kujikuta sasa unaanza pia kumkufuru Mungu, na hiyo pia ni mbinu ya shetani kumtafuta mwanadamu ili kusudi aweze kumkufuru Mungu. Wako watu wengi sana ambao wameishi kwanza katika maisha ya raha, na shetani akapitisha matatizo yake kwao ili kusudi waweze kumkufuru Mungu. Ashukuriwe Mungu kwa sababu kumbe kuna uwezekano wa mwanadamu hata kama alikuwa anaishi maisha ya utajiri baadaye akafilisika, anaweza akabaki na kumcha Mungu na hatimaye Mungu atamrudishia baadaye, ikiwa kama mwanadamu akivumilia na kusubiri mpaka mwisho. Biblia inatuambia Ayubu aliishi maisha kama na hayo. Msikilizaji unanisikiliza saa hizi, ninakuombea kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika hali yoyote ya kimaisha unayoipitia saa hizi, ama ni katika maisha ya raha sana, ama ni katika maisha ya shida sana, ama ni katika maisha ya kawaida, ninakuombea kwa Mungu uweze kuisikiliza sauti hii na urudi kwa Mungu, upate kusimama na Mungu, usimwache Mungu na usimkimbie Mungu, maana Mungu anakuhitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kwa hiyo kwa ujumla ni vyema tufahamu kuwa kuzimu ni zaidi ya moto. Kuzimu kuna zaidi ya moto, kuna mateso. Tupitie katika ile hadithi ya kweli ambayo Yesu aliisema katika kitabu cha Luka sura ile ya 16 kuanzia ule mstari wa 22 na wa 23. Biblia inasema, ikawa yule masikini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Nataka ule mstari wa 23, sikiliza unavyosema. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso. Kwa hiyo Biblia inasema hapo kule kuzimu kuna mateso, si tu moto, kuna mateso. Hii ni hadithi ambayo Yesu alikuwa anatuambia mambo yaliyokuwa yakiendelea katika ulimwengu wa roho baada ya hawa ndugu wawili kutoka hapa ulimwenguni, Lazaro na tajiri. Tajiri alikuwa ni tajiri hapa duniani na Lazaro alikuwa ni masikini hapa duniani, lakini Lazaro hakumwacha Mungu, tajiri alimwacha Mungu. Walipokufa, tajiri akaelekea moja kwa moja kuzimu Na Lazaro akaenda moja kwa moja katika kifua cha Ibrahimu. Na Biblia inasema kwamba kule kuzimu tajiri alipata mateso. Kwa hivyo ni lazima uelewe kwamba kuzimu si tu moto, kuna mateso. Na utaanza kuyaona hapa mateso kadha wa kadha ambayo yameandikwa katika Biblia. Lakini nataka unaposikiliza sauti hii, kubali leo kukataa kuingia katika hayo mateso, kwa sababu inawezekana. Ikiwa masikini Lazaro aliweza, wewe pia na mimi tunaweza. Tukiwa na nia, Mungu atatusaidia. Sasa ni lazima ufahamu kwamba mateso yapo. Mateso ni hali ya kupata maumivu, dhiki na shida. Katika Zaburi ya 116 mstari wa 3, Biblia inasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. Unaona, shida za kuzimu zilinipata. Kwa hivyo kuzimu kuna shida. Na Biblia inavyosema yule tajiri alipata mateso, maana yake alipata shida, kwa sababu kuzimu kuna shida. Na shida ziko kadha wa kadha, sio tu moto. Maombi yangu ni kwamba tuepuke. Sasa tuangalie hiyo vitu vinavyosababisha kupata maumivu, kupata dhiki, kupata shida, yani hayo mateso huko kuzimu ni vitu gani? Maana Biblia imeviainisha baadhi, na ninaamini ni baadhi, kwa sababu inawezekana kuna mengine mengi zaidi. Haya yaliyoandikwa katika Biblia ni kwa ajili ya kutupatia sisi neema ya wokovu tunapofahamu tuweze kuepuka mateso. Kwa hivyo mateso haya yanampata nani? Yanaipata nafsi ya mtu inayokwenda kuzimu. Unapoondoka hapa duniani, mwili unakwenda kuzikwa, nafsi yako inakwenda kuzimu, ikiwa kama uliishi hapa duniani kwa maisha ya kumkasirisha Mungu. Kwa hivyo kule kuzimu sasa nafsi yako ndio inayokwenda. Na katika Wakorintho wa pili sura ya 1 mstari wa 9, Biblia inasema, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Unaona, tulikuwa na hukumu ya mauti, na hukumu ya mauti inakwenda wapi? Mtu anakwenda kuzimu, lakini katika nini? Katika nafsi zetu. Kwa hivyo Mungu alituokoa tusibaki tena na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, lakini lengo nini? Lengo ni kwamba tusijitumainie nafsi zetu, ila tutumaini ni Mungu ndio aliyetusaidia, tukiamini ya kwamba Mungu ndio pekee mwenye uwezo wa kutusaidia kutuepusha nafsi zetu na mauti na kuzimu na jehanamu. Unaposikia sauti hii, uwe una uhakika bidii yetu haiwezi kutusaidia, fikra zetu haziwezi kutusaidia, janja janja zetu haziwezi kutusaidia, wala kusema kwamba nitakwenda mbinguni na hufanye maisha ya kwenda mbinguni haitatusaidia. Biblia inasema ikiwa kama tutaweka nafsi zetu kwa namna ya kumtumaini Mungu peke yake, Mungu atatusaidia tusiingie katika mateso ya kuzimu, tusiingie katika mateso ya jehanamu baadaye. Maombi yangu na dua yangu ni kwamba Mungu atuepushe sote katika jina la Yesu na mateso ya kuzimu na kutuhifadhi nafsi zetu katika yeye, huku tukijua si kwa ujanja wetu, bali ni kwa neema yake mwenyewe atuwezeshaye kushinda hukumu ya mauti. Zaburi ya 16:10 inasema, maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Unaona, kuzimu zinakwenda nafsi. Ndio maana anasema hutaiachia kuzimu nafsi yangu. Kwa nafsi yako wewe, nafsi ya mwanadamu inapokuwa inatoka hapa duniani, kwa maana ya mtu anapokuwa amekufa, ina uwezo wa kwenda kuzimu kama maisha yako hapa duniani uliishi kwa kumkasirisha Bwana. Kwa hivyo kunayo mateso ambayo yapo, tuyaangalie. Moja, unamezwa ukiwa unajiona nafsi yako ikiwa hai. Zaburi 1:12 inasema, Zaburi 1:12 inasema, tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Unapokuwa unakwenda kuzimu, nafsi yako inakuwa na ufahamu, unajiona kabisa. Ukiwa unaaga mwili hapa duniani, usifikiri ya kwamba inakuwa unapotea in vain, yani unapotea tu, unapotea. Hapana, mwili unakuwa unaachana na hii dunia, mahusiano yako na dunia yanakuwa yanamalizika, lakini nafsi yako inakuwa iko hai. Iko hai kwa maana ya kujitambua, ya kufahamu mimi ni fulani, na uko unakokwenda unakuwa unajua, unaona kabisa. Nafsi yako haifi, nafsi yako inakuwa inajijua, inajifahamu kabisa mimi ni fulani, inafahamu kabisa ndugu zangu walikuwa ni kina nani. Tutaona pale mbele. Sasa wakati unakuwa unajifahamu, then unaanza kuona njia unayoelekea, unaanza kuona jinsi ambavyo kuzimu sasa unaitazama na kuiona. Kumbuka kuzimu iko rohoni. Nafsi yako ikiwa rohoni inaona, inaweza kuona kuzimu, na ile kuzimu inajifunua kwa mwanadamu ambaye sasa ni nafsi. Ile nafsi inakuwa inajitambua. Wakati inajitambua ikiwa hai kwa namna hiyo nilivyoelezea, inashuka inakwenda kuzimu moja kwa moja, huku ukiwa unajitambua niko naelekea kuzimu. Hiyo ni torturing, hiyo ni mateso, kwa sababu unajua mwanadamu ukiwa unateseka, ukiwa unajua unavyoteseka ni tofauti na kama ukiteseka ukiwa hujui. Kwa mfano, mtu ambaye anajua kwamba anakwenda kufa, anajijua, labda ameshaambiwa na madaktari kwamba unakwenda kufa, maisha yake yanakuwa na shida, mawazo, msongo wa mawazo na mateso kuliko mtu ambaye kwa mfano anapata ghafla tu ajali. Sasa nafsi ya mwanadamu inakuwa inajitambua. Kwa hivyo inavyoanza safari kutoka hapa duniani kuelekea kuzimu, inakuwa inajua kabisa naelekea kuzimu, naelekea kuchomeka, naelekea kwenye mateso. Ile safari sasa ya kuelekea kuzimu, wakati unajijua na kujitambua, inafanya torturing, inakutesa nafsi yako, inateseka sana. Unatamani upige kelele, useme nisaidie, nisaidie. By the way, unapiga na kelele kwa sababu nafsi yako ilikuwa inaanza kuona moto ule pale, inaanza kuona yale mateso ya kule kuzimu, inaanza kuona viumbe wa kule kuzimu ambao ni mapepo na mashetani na shetani mwenyewe, inaanza kuogopa, inaanza kupata shida na matatizo. Wakati unakwenda kule, unaanza kuteseka na kupata maumivu, unaanza kupiga kelele. By the way, unapiga kelele kwa sababu hata Yesu anatuambia yule tajiri alikuwa akipiga kelele kwamba anateseka. Kwa hivyo unaumia, unaanza kujiona unavyokwenda mwenyewe, unavyoteseka na kuelekea katika kuzimu. Ile kitu inaumiza sana. Ndio maana Biblia inasema tuwameze hai kama kuzimu. Kwa hiyo unamezwa hai kama kuzimu. Kuzimu inameza uko hai nafsi yako, na wazima kama washukayo kuzimu. Unakuwa ni mzima, unajitambua kama ni nani. Kwa hivyo unashuka, unamezwa ukiwa uko hai, nafsi yako ikiwa inakuwa hai, inajitambua. Kwa torturing inaanzia kutokea tu hapa duniani unapotoka. Ya pili, mifupa inapasuliwa na kuchanjwa mfano wa kuni zinazopasuliwa na kuchanjwa hapa duniani. Wakati tu unaingia kuzimu, Biblia inasema kuzimu ina mdomo. Huu mdomo ndio unaopokea nafsi za watu. Sasa katika ulimwengu wa roho, nafsi ina aina yake ya mifupa ambayo inakutengeneza wewe kujijua wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu Biblia inasema Zaburi ya 141 mstari wa 7, kama kupasua kuni na kuzichanja juu ya nchi, ndivyo ilivyo mifupa yetu mdomoni pa kuzimu. Kumbuka hatua ya kwanza unajiona unapokwenda, kwa unateseka nafsi yako. Lakini hatua ya pili sasa ni umefika sasa pale kwenye mdomo wa kuzimu. Ule mdomo wa kuzimu ndio unaokupokea. Ukiwa pale pale tu kwenye mdomo wa kuzimu, mdomo unaanza kukuvunja vunja mifupa yako. Just imagine mtu aliyepata ajali halafu anavunjika mifupa. Umeshawahi kusikia maumivu yake jinsi yalivyo? Labda ushawahi kupata ajali na unakumbuka hiyo hali ilivyokuwa. Labda hujawahi kupata ajali lakini unapata picha jinsi gani ambavyo aliyepata ajali anavyoteseka na kuumia. Sasa ile kitu kwenye mdomo wa kuzimu ndio kazi yake. Mdomo wa kuzimu ukikudaka, unaanza kuvunja vunja mifupa yako, inavunjika vunjika, kacha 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 kacha. Wakati inavunjwa, yale maumivu yote ya kuvunjika mifupa ya mwili wako ambao ni katika nafsi yako, sasa unasikia mia mia yote. Ndio maana mtu asikudanganya kwamba kuzimu ni moto tu peke yake. Kuna mateso zaidi ya moto. Ile tu unaingia pale kuzimu, pale pale mdomoni mwa kuzimu, mifupa inaanza kuvunjwa vunjwa na kupasuliwa. Zaburi anasema hivyo, mifupa yetu mdomoni pa kuzimu inavunjwa vunjwa na kusagwasagwa. Maombi yangu ni kwamba hali hii isitupate na tuiepuke kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Unazungukwa na kamba kama mateka. Mara ghafla unapoingia tu kuzimu, kuna kamba zinakuja zinakuzunguka na kukufunga ukiwa ni mateka. Sasa kwa nini wanataka hivyo?
Ukose msaada, ukose jinsi ya kujisaidia, ukose jinsi ya kukimbia. Biblia inasema katika Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 6, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kwa kunakuwa kuna kamba, na kimsingi hizi kamba ni mapepo, ni mapepo yanayogeuzwa kuwa kamba. Kwa hivyo mtu unashangaa unaingia kule ndani, kamba zinakufunga, zingine zinageuka zinakuwa sio tu kamba, ni minyororo. Unakuta unafungwa miguuni minyororo, unafungwa mikononi minyororo. Wakati huo unaingia katika kuzimu na kuelekea katika kiti cha enzi cha shetani, ili kusudi aweze kukukabidhi mateso yako ambayo yako pale kuzimu. Kumbuka shetani ameandaa kuzimu kwa ajili ya kuwatesa watu, kuwasubirisha na jehanamu inayokuja. Sasa unapokwenda pale unaenda ukiwa ni mateka, unafungwa miguu yako, unafungwa mikono yako, kamba zinakuzunguka, minyororo ya kuzimu inakuzunguka. Kwa sababu hiyo unakuwa hauna msaada. Kwa wanaosoma historia, labda kwa wengine pia wana umri ambao waliona watumwa, nyakati za watumwa, wanagundua jinsi gani ambavyo wanavyofungwa minyororo. Hata hapa duniani ukiwa unakamatwa na mamlaka za kiusalama, unafungwa kitu inaitwa pingu, inakuondolea uwezo wa kujitetea, kuwakabili watu wa usalama waliokukamata, hata kuwakimbia, kujiweka huru ukawashinda. Hasa ukifungwa hauwezi kufanya hayo. Ndiyo kuzimu inavyofanya, inakufunga ili kusudi isije ikatokea kwamba umepata neema ya kushinda kukimbia, unafungwa ili kusudi usichomoke tena. Na hivyo ni mateso ya kufungwa na kamba. Kamba za kuzimu zinamzunguka mtu na hata toka, lengo lao ni usitoke tena. Ile tu kukaa katika umateka huo ni mateso tayari. Jambo la nne, kuna joto kali, yani hari. Kwa hiyo maji ya mwili wa nafsi yako yanakaushwa, kunakuwa na kiu cha hatari na hakuna wa kukupatia maji. Ukisoma ile sura ya 16 tumeyosoma ya kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 24, yule tajiri akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, yani kwenye maji, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Oh my God. Hasa hapa unaona joto lake linasababishwa na moto, kwa sababu Ayubu 24:19 inasema chaka na hari hukausha maji ya theluji, kuzimu nako hao ambao wamefanya dhambi. Kwa hiyo kama vile hari inavyokausha maji ya theluji, ndivyo ambavyo kuzimu inavyokausha maji ya wanaofanya dhambi wanaoenda pale pale kuzimu. Kwa sababu gani? Kunakuwa kuna joto, hiyo hari inayokukausha. Joto hilo linatokana na moto ulioko kuzimu. Huu moto ni moto mkali, mwanadamu hawezi kuvumilia kabisa. Ukipata neema ya Mungu kukufunulia mambo makubwa ya kiroho, Biblia inasema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ukimtafuta Mungu na kumwita, ana uwezo wa kuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Na moja kati ya mambo hayo ni kukuonyesha kuzimu na watu wakiwa kule kuzimu. Ni kuhakikishie hakuna hata mtu mmoja akiwa katika moto wa kuzimu anakaa kimya. Kila mtu anapiga kelele. Huyu tajiri alisema, E Ibrahimu, nihurumie. Alikuwa akipiga kelele za kutafuta msaada. Kila mtu anapiga kelele za kutafuta msaada. Kwa nini? Ni kwa sababu ule moto anavyoingizwa katika ile pulu ya moto, katika ile pulu ambayo imejaa moto. Hapa duniani tunajua pulu kama swimming pool, ukiingia imejaa maji, unaogelea. Hasa kama ile mfano huo, piga picha, badala ya maji iwe ni moto, then mwanadamu anaingizwa mule ndani. Anavyoingizwa mule ndani, nafsi yake hata kufa, anabaki katika yale mateso muda wote mpaka jehanamu itakapofunguliwa, ataingia katika jehanamu ya milele. Sasa inamaanisha ni mateso, mateso, mateso milele na milele. Huu ni moto mkali ambao mwanadamu hawezi kuuvumilia. Ikiwa tu mwanadamu anaweza kuukimbia huu moto hapa duniani akilia sana, unaounguza nyama na mifupa na kuteseka sana, anaona ni mateso, na ni kweli ni mateso. Hasa moto wa jehanamu ni zaidi ya pale, kwa sababu ule hauunguzi tu mwili, ule unaunguza nafsi ya mwanadamu. Nafsi inateseka, inaumia katika moto na moto na moto. Mwanadamu hawezi kuvumilia, mwanadamu hawezi kuvumilia. Mimi huwa natazama na kuangalia wanadamu wanaukimbia Moto wa duniani hata ukikuchoma unalia na kupiga kelele, lakini ndio wa kwanza kumkataa Mungu na kumsema vibaya Mungu na kumkataa Kristo na kukataa wokovu. Lakini sikia nikwambie, hata uko mrembo kiasi gani, hata uko handsome kiasi gani, ukiwa unajaribu kukimbia moto hapa duniani, unaogopa usichomeke, huku ukimkataa Mungu na wokovu wake na kukejeli, ule moto wa jehanamu utawezaje kuvumilia ikiwa huu tu unaukimbia hapa duniani? Hauvumiliki. Ni moto unachoma kuliko kawaida, ni mateso na maumivu kuliko kawaida, yanawatesa nafsi za wanadamu. Ndio maana Mungu ameniambia niongee maneno haya ili wewe uweze kuelewa na kukubali na kufanya maamuzi. Kataa kuzimu kwa matendo, okoka, ishi katika wokovu, usikubali kurudi nyuma. Hata kama umerudi nyuma, rudi kwa Mungu. Ukingali uko duniani, bado neema ipo. Hakuna wa kukushukuru kule kuzimu. Utaambulia dhihaka, kejeli na mateso. Kuna watu wanaishia tu kutenda mema hapa duniani. Kwa mfano, wanawasaidia watu, wanatoa msaada kwa yatima na wajane, lakini hawataki kuokoka, wakifikiri kwamba matendo mema wanayoyafanya ndio itakuwa tiketi ya kwenda mbinguni na kuikimbia kuzimu, na kwamba watapata thawabu. Lakini sikia, imeandikwa katika Zaburi sura ya 6 mstari wa 5, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Msikilizaji, Biblia kusema hivyo inataka kuondoa wazo ndani yako kwamba kuna atakaye kushukuru na kukupa thawabu huko kuzimu. Huko kuzimu hakuna wa kukushukuru, huko ni mateso tu. Hakuna wa kukushukuru wala kukupa thawabu. Okoka ili kusudi hayo matendo yako mema yachangie pointi za kukupatia thawabu mbinguni utakapofika mbinguni. Na maanisha kwamba ukiokoka ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Ukimcha Mungu ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Ukimwamini Kristo ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Halafu sasa yale matendo mema uliyotenda yanakuongezea pointi, ukifika mbinguni Mungu atakupatia thawabu. Hata utende mema vipi hapa duniani, lakini usipoikata hii tiketi, yani ya kuokoka, unakwenda jehanamu ya moto, unakwenda kuzimu straight, na matendo yako mema unakwenda kuzimu. Lakini kule kuzimu hakuna wa kukupatia thawabu eti kwa sababu ulisaidia yatima wala wajane. Hakuna. Faida ya kutenda mema hapa duniani ni kwa sababu utavuna mema hapa hapa duniani. Ukimtendea mtu mema hapa duniani utavuna mema hapa duniani. Lakini ikiwa kama umeokoka, kuna malipo pia ya ziada. Hapa duniani utapewa mema, lakini pia na mbinguni utapewa mema. Lakini kama umetenda mema hapa duniani, utapokea mema hapa duniani. Lakini kama hujaokoka, mema utakayopokea yataishia hapa duniani. Ukishaenda kuzimu, hakuna wa kukushukuru tena, wala hakuna wa kukukumbuka. Sasa kwa nini ukubali mema yote uliyofanya hapa duniani yaishie tu hapa duniani, eti tu kwa sababu unakataa ili neno kuokoka, unakataa kumkiri Kristo? Kwa nini usifanye cha ziada ambacho Mungu anakuwezesha, kwamba kwa kujumlisha mema unayofanya, na sikwambii uyaache mema, endelea kutenda mema, maana ndivyo Biblia inavyotuambia. Basi ongeza na hili sasa la kuokoka, ili kusudi sasa upate tiketi ya kwenda mbinguni ya hayo mema ya kuongezea thawabu unapokuwa uko kule mbinguni, na Mungu atakuinua. Katika hukumu ya watakatifu watu watapokea taji kule mbinguni, sio kuzimu. Lakini ili kusudi ufike mbinguni, si kwa sababu ya mambo mema uliyotenda, ila ni kwa sababu ya kumkiri Kristo na kumkubali kwa Mwokozi na kuokoka. Ndio tiketi ya kuingia mbinguni. Biblia inasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu hata kwenda kwa Baba yangu pasipo mimi. Yesu alisema hayo maneno. Kwa hivyo nataka uweze kumpokea Yesu na kukubali kuokoka. Na zaidi hapo, kama umeshaokoka usimame. Kama urudi nyuma, urudie Mungu popote pale ulipo. Halafu mema yaendeleze. Hayo mema yatakuongezea ijara, yatakuongezea thawabu mbinguni na Mungu atakubariki. Lakini usijidanganye kwamba kwa hayo mema yatakufutia dhambi. Hapana. Dhambi inafutwa kwa kutubu na kumpokea Kristo. Hayo mema yatakuongezea point ukifika mbinguni na utapata thawabu hapa hapa duniani. Lakini mema hayo hayo ukiyatenda na kupata thawabu duniani, lakini umemkataa Kristo, ukienda kuzimu, sahau kwamba utapata tena thawabu, haipo tena. Pointi ya sita, kule kuzimu mara nyingi huwezi kujipanga. Utashangaa tu ghafla umetumbukia. Unajua kuna watu wengi hupenda kuishi kwa kudhania, na kudhania kwenyewe wanafikiri kwamba wakati wa kukaribia kufa labda ataona anaelekea kufa. Yaani kwa mfano ataugua labda muda mrefu, au atapata ugonjwa ambao anaugua muda mrefu, na kwa sababu hiyo anatengeneza mazingira mwenyewe atatubu na kuokoka. Kuna watu wengi wanawaza hivi, wanawaza Mungu usinichukue ghafla ghafla, wewe kama unataka kunichukua basi Niandae polepole ili kusudi niweze kwenda nitubu halafu nife. Lakini sio wote ambao wanaishi hivyo na sio wote wana hiyo neema. Sikia nikwambie, watu wengi hupenda kuishi kwa kufanikiwa kuna kuambatana na kuishi kwa anasa. Wanafikiri nikikaribia kufa nitatubu. Sikia, hiyo neema kama ipo ni kwa wachache sana. Mara nyingi kifo huja ghafla, unashangaa tu pash, mara upo kuzimu. Sasa nini ni maana yake? Jipange mapema kwa kuokoka, itakusaidia. Biblia inasema katika Ayubu sura ya 21 mstari wa 3, siku zao hutumia katika kufanikiwa, kisha hushuka kuzimuni ghafla. Kwa hivyo ukiishi maisha tu ya kufanikiwa na anasa, ukisubiria kwamba karibia na kufa nitapata neema, si wote wanapata hiyo neema ya kusema kwamba nitatubu wakati ninaenda kufa. Hapana, si wote, ni wachache. Wapo, kwa sababu kwa mfano kama yule mwizi pale msalabani, yeye aliona kabisa anaelekea kufa na akaamua kutubu na akaenda mbinguni. Na mfano wa pale pale pia msalabani kuna mwizi mwingine pamoja na kuona kwamba anaelekea kufa, lakini bado hakutubu. Kwa hivyo haigarantii kwamba ukiwa karibia na kufa ndio utatubu, lakini ukiwa na akili, ukiwa uko vizuri sasa hivi una nafasi ya kutubu, kwa sababu kwenda kuzimu unaweza kushangaa tu ghafla umeshaingia kule kuzimu. Mateso ya saba, mateso hayo ni ya daima. Ukishaingia tu hakuna kutoka kamwe. Katika Ayubu 7:9 inasema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Yaani hautatoka tena kwenye yale mateso. Ukisoma ule mfano wa kitabu cha Luka sura 16, wakati huyu tajiri anaposema mtume Lazaro achove kidole chake katika maji anipatie niuburudishe moyo, Ibrahimu alimjibu, alisema katika ule mstari wa 26, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Ibrahimu alikuwa yuko katika mahali ya paradiso, mahali pema. Anamwambia ukishaingia huko kuzimu, ndugu, ni moja kwa moja, hautoki. Hakuna uwezekano wa mtu eti kusema anakuombea huku duniani ili uchomoke kule uende kule mbinguni. Ni uongo na kudanganyana. Ukishaingia kuzimu ni kuzimu daima, na ukishaingia mbinguni mbinguni tu. Maandalizi ya unakwenda wapi unafanya hapa duniani, aidha kwa kuokoka unaenda mbinguni, na kwa kumkataa Mungu unaenda kuzimu. Kwa hivyo mtu asikudanganye kwamba ukifa na dhambi atakuombea hapa duniani ili dhambi zako isamehewe, Mungu akuchukue kule kuzimu akupeleke mbinguni. Haipo. Pointi ya 8, kuna kuwa na mvutano kati ya uwayo wa miguu yako na sakafu ya kuzimu ili kwa hakika usitoke. Katika Mithali 5:5 nasema miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Kwa hivyo nyayo za miguu yako zinakuwa zimegandana, zinashikamana na kuzimu, hautoki. Ushaikuota ndoto, unakuwa unakimbizwa na mtu, unakimbia lakini hautoki pale. Unajiona uko unakimbia lakini hautoki pale ulipo. Umeshawahi kujua unajisikiaje kwenye ndoto? Unajisikia vibaya kwa sababu unaona adui anakuja lakini wewe huwezi kumwepuka. Unajisikia vibaya na unasikia uchungu na hasira na uoga na hofu. Ndivyo hivyo mfano ule kwa kuzimu. Kuzimu inakamata uwayo wa miguu yako, zile hatua zako zinashikamana na kuzimu. Kwa hata ukikimbia hautoki. Kwa hivyo unabaki pale katika mateso, kwa unasikia maumivu na machungu kwamba siwezi kutoka na kuzimu inanitesa.